Mheshimiwa Mariam Msabaha, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, na masuala mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, katika tafiti nilizozifanya kuna makundi manne. Kuna kundi la watoto wanaofanya kazi majumbani, kuna kundi la wakina mama ambao wanajiuza, kuna kundi la hawa wanafunzi. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, swala linakuja hivi. Kuna wababa ambao wana akili zao timamu na wengine ni watu wa serikali, wamekuwa wakiwalaghai watoto hawa makundi ambayo niliyoyataja na kuwapa ujauzito, na wakati wanawafuata labda wanataka huduma za kijamii, wanawatosa na wengine kuwatishia kwa matishio ya silaha, bunduki. Naomba kujua ni nini kauli ya serikali kwa wale wanaobainika katika matukio haya, na wachukuliwe sheria za kinidhamu na haraka, na hawa wanapopeleka malalamiko kwenye vituo vya polisi au kwenye serikali za mitaa wachukuliwe hatua za kinidhamu na sheria kali, ili iwe fundisho kwa wengine. Swala la pili, kwa kuwa miji mikubwa, majiji makubwa Mwanza, Arusha, Dodoma, Dar es Salaam na kadhalika, majiji haya na Mbeya, majiji haya yamekuwa na ongezeko la wanawake ambao wanafanya biashara za kujiuza, biashara za ngono. Je, serikali ina mikakati gani hasa katika jiji la Dodoma ambayo ni makao makuu ya serikali kudhibiti hali hii ili kupunguza ongezeko la kutupa watoto majalalani? Naomba kauli ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Mariam Msabaha, mbunge wa viti maalum, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza kabisa hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kuhalalisha juu ya hatua yoyote ambayo atachukua mama kumtupa mtoto wake. Hilo la kwanza. Lakini la pili, wale ambao wanahusika katika kuwapa wajawazito mabinti hao wadogo ambao wengine ni wanafunzi na wengine ambao amewataja, na imeelezwa wazi katika sheria kama ambavyo nimejibu katika swali langu la msingi kwamba kuna sheria ya mtoto, lakini pia kuna kanuni ya adhabu ambazo zinaelezea wajibu wa mtu ambaye ameamua kuzaa mtoto kwa hiari yake ama amejitolea kuwa mlezi wa mtoto yule, na jinsi ambavyo sheria inazungumza kwa wale ambao watashindwa kutekeleza wajibu huo. Kwa sheria iko wazi na adhabu inaeleza kwamba kwa mtu ambaye atashindwa kuhudumia mtoto wake kutimiza wajibu huo atakuwa anaweza kufungwa kwa kifungo kisichopungua miaka 5. Kwa sheria iko wazi katika eneo hilo. Lakini kuhusiana na hoja yake ya pili kuhusu madada wanaojiuza, sina hakika kama utafiti wake uliozungumza una usahihi kiasi gani kuhusu mahusiano ya kina mama ambao wanatupa watoto na wale madada wanaojiuza. Lakini niseme tu kwamba jeshi la polisi limekuwa likifanya jitihada mbalimbali kukabiliana na aina ya watu ambao wakifanya biashara haramu ikiwa biashara za ngono. Hata hivyo, nitoe wito kwa wananchi wote kwa ujumla, ikiwemo na kina baba vile vile, kujiepusha kuwa wateja wa biashara hizo. Kwa hiyo hapa ni shilingi inaangaliwa pande zote mbili, kwa hawa kina dada ambao wanafanya biashara hizi, lakini mpaka na wale ambao wanunuzi wa biashara hizi. Kwa wote wawili wanafanya makosa, na pale ambapo utabainika, basi sheria itachukua mkondo wake.
Walisema hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika.
Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka 3 toka kuanzishwa kwake. Yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.